Na kwa hivyo tunataka TSC itulipe pesa zetu zile ambazo waliagana, ilifanya mkataba kati ya Teacher Service Commission na unions. Kwa hivyo sisi kama walimu wa Lamu tunaungana na walimu wote wa shule za upili katika our country kusema hatuendi shule.
Langu ni kuambia wale walimu wakuu wa shule za sekondari ambao wanaletewa forms wajaze na TSC, wapeleke majina kule Nairobi ati ni nani anaenda shule na ni nani haendi. Mimi nawaambia hivi, wafanye hiyo kazi, lakini sisi kama walimu haturudi shuleni mpaka matakwa yetu yote yatimizwe.
Teaching is not a film. It's not a movie. We are not acting any films around. So tunaomba serikali, wale walimu wako acting position, confirm them na wapatiwe pesa ambayo inastahili kama vile angekuwa kwa hiyo cheo. Kama ni principal, apewe hiyo pesa ya principal.
Ningependa tu kuwatahadharisha wazazi kwa kipindi hiki, tafadhali tukae na watoto wetu nyumbani, kwa sababu ukiachilia mtoto wako aende shule hakuna mwalimu wa kumwangalia. Kwa hivyo unapoachilia mtoto wako aende shuleni, umemwachilia kwa ulimwengu. Kwa hivyo wazazi, tukae na watoto nyumbani mpaka tutakaposema mgomo umesitishwa.
Agizo langu nalisikiza kwa mtu mmoja tu, SG, ambaye ni Akelo Misori. Akisema imeisha ni basi, lakini mambo mengine matakwa yote yafanywe, yani ndio turudi. Kwa saa hii mgomo upo.
Yale maisha ambayo tunayapitia shuleni ni maisha magumu sana, na huu mshahara ambao tunalipwa ikilinganishwa na ile kazi ambayo tunaifanya haitoshani kabisa.
Zaidi ni medical cover. Minet imetutesa sana. Personally niko na experience ya Minet kututesa. Kwa hivyo Minet must go. Na mgomo bado upo.
Ushauri wangu kama mwalimu, ningemwambia mzazi, mama ambaye ana mtoto na anajua uchungu wa mwana, asijaribu kumpeleka shuleni, kwa sababu hakuna mwalimu atamwangalia pale shuleni, na lolote likimpata ni juu yake mzazi.
Kwa mahitaji ya mbao kwa ajili ya fanicha nzuri, fika The John Investment, mitaa ya Wajenzi Karakana, barabara ya Waziri Mkuu, jijini Dodoma. The John Investment, ulipo tunakufikia.